Kubwa ambalo ningewaambia wajifunze kuichukua sayansi ya mchezo halafu na vipawa kuviweka pamoja. Hivi vitatafsiri matokeo. Sisi tunaogopa kuingia kwenye sayansi ya mchezo. Hii sayansi ya michezo tunaiacha, tunakimbilia kwenye vitu vingine rahisi rahisi ambavyo tunafikiria vitatupa matokeo. Mchezo huu ndugu yangu ni sayansi, asikudanganye mtu. Na sayansi yake lazima iendane sawa na uwekezaji. Angalia kuna foreigners wangapi leo Fountain Gates. That means wanalipwa hawa. Wasingekuwa wanalipwa wasingekuwa hapa. Kwa hiyo yote mwingine anayetaka kufanya kama Fountain Gates au zaidi ya Fountain Gates ajielekeze kwenye sayansi ya mchezo, halafu ndio talent ifuate. Maneno rahisi tu. Maisha makubwa ya Fountain Gates. Mimi nafikiri kama alivyozungumza mkurugenzi ndugu yangu Japhet Makau kwamba technically huu ni mwaka wa kwanza technically, japo literally ni wa pili. Mimi niungane na wewe kwamba mwaka huu wa kwanza kiufundi unatengeneza historia mpya sasa ya Fountain Gate. Na mimi nakwenda kwenye kumbukumbu sasa za Fountain Gate kuwa miongoni mwa mashuhuda. Nimeshuhudia mengi ndani ya Fountain Gate, na hili nalo nimeliongeze katika yale mengine yote ambayo nimeshuhudia, na hili liingie. Ndugu zangu, niseme tu kama serikali, kwanza tunaungana mkono na jitihada za Fountain Gate na yote mnayoyafanya. Lakini pili, tutoe ahadi kwenu ya kukushikeni mkono na kufungua milango yenye uzito kufunguka. Malengo mlionayo ya kuexcel na kwenye mashirikisho mengine ya michezo, sisi pia tunayafurahia sana, na tunategemea nyie mwe wa kwanza kutufungulia na hiyo milango mingine, kama ambavyo tumeona katika timu yetu ya taifa ya vijana wa kike na walichokifanya. Kama ulivyosema, tunakwenda kutengeneza historia sasa, tunakwenda kwenye World Cup kwa kupitia vijana wa kike. Kwa hiyo tunawaungeni mkono sana Fountain Gate kwa yale yote ambayo mnayafanya. Lakini niseme dogo moja. Nimeongea na mwenyekiti wa mpira wa miguu wa wanawake, ananiambia changamoto kubwa kabisa ipo kwa wazazi, kwamba wazazi mtazamo wao bado haujawa kibiashara biashara, wakati mtazamo wa kitaifa leo michezo ni biashara, michezo ni ajira, michezo ni pesa. Sasa bado kuna watu, sorry to say, wana yale mawazo, kijana wa kike akicheza mpira wa kiume atavaa kiume. Yaani siku hizi imeshapitwa na wakati. Kuhusu unavaaje sio issue, unafanyaje mambo yako sio issue. Issue unawezaje kusimamia mambo yako na kuendesha maisha yako. Leo tunawashuhudia vijana wetu hawa wanatengeneza fedha nyingi kabisa kupitia tasnia ya mpira ambao wanaucheza sasa hivi. Kwa hiyo lazima tubadilishe mtazamo, na mimi niwaombe wazazi na walezi waridhie na kuwapa moyo vijana wao wa kike washiriki michezo kadri wanavyoweza. Na hapa isiyo mpira wa miguu peke yake, tufungue ukurasa mpya wa michezo. Tuangalie kama nchi za dunia zinazoendelea huko duniani, mchezo ni ajira kubwa kabisa, sababu ajira za serikali hazitoshi. Tuko wengi mno, milioni 60. Serikali inaajiri watu milioni ngapi kwa nchi nzima? Haya, angalia taasisi, mashirika na makampuni yanabeba watu wangapi? Angalia wajasiriamali ni wangapi? Na wengi leo hii wamemaliza digrii zetu za kwanza. Kila mwaka vyuo vikuu nchini vinazalisha digrii moja moja 50,000. Hawa watu tutawapeleka wapi? Kama michezo, kama industry hatujaipa nafasi na kuwekeza kwenye michezo. Kwa mimi nikupongeze sana Bwana Japhet Makau kwa uwekezaji unaofanya kwenye michezo. Kupitia michezo umewaajiri mpaka wa Kenya tunao hapa. Kocha wa taifa wa Kenya anafanya nini kwetu Dodoma? Anaihudumia Fountain Gate. Nimesikia kuna mchezaji kutoka Burundi, kuna kipa bora kutoka Kenya. Si ajira hizi?
Budi kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumekutana leo kwa ajili ya kuhitimisha msimu wa Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania mwaka 2021 na 22. Mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Fountain Gate ilikuwa ikishiriki kwa mara ya pili kwenye ligi ya wanawake.
Lakini ukiangalia kwa rekodi ni kama mwaka wa kwanza hivi, si ndio? Mwaka wa kwanza kwa sababu mwaka jana walikataa tusitumie jina letu, tukawa tunatumia jina la Tanzanite mpaka mwisho wa msimu. Kwa for the first time tumeanza kutumia jina la Fountain Gate Princess. Kwa hiyo kwenye history itaonekana kama ni mwaka wa kwanza. Na katika mwaka huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na malengo makubwa ya kuwa mabingwa wa Tanzania. Nia yetu ilikuwa ni kuhakikisha tunalileta kombe la ligi kuu ya wanawake wa Tanzania makao makuu ya nchi Dodoma. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, walidhani kama ni utani mpaka pale Doto tulipomuumbua pale Uhuru, ndio watu wakaanza kutambua tuko serious. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, lazima kwanza ni kushukuru sana wewe kwa sababu safari yetu hii kwa sehemu kubwa ilipata sana baraka zako pale Kondoa. Mnakumbuka Princess, kwamba tulipoanza msimu tulianza kufanya ziara ya kujitambulisha kwenye wilaya mbalimbali za mkoa wa Dodoma, na tukaenda Kondoa tukapokelewa vizuri sana na tukaalikwa tena. Ni wilaya pekee ambayo tulienda mara mbili kwenda kuwatembelea na kufanya kucheza michezo, na tukatia hamasa ya kuanzisha soka la wanawake pale Kondoa. Kwa hiyo tunakushukuru sana, leo tena tunapofunga msimu umekuwa sehemu ya shughuli yetu. Karibu sana. Hebu tumpigie makofi. Lakini vile vile kwa kuonyesha kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi tuko pamoja, ni sehemu ya familia yetu. Alikuwa sehemu ya timu ya watu walioshuhudia uzinduzi wa msimu pale Fountain Gate Arena, siku ambayo ni siku ya Malkia, ambapo tulipambana na Simba pale Fountain Gate Arena na kutambulisha kikosi chetu. Mkuu wa wilaya aliacha kazi zake na akawa sehemu ya watu walioshuhudia siku ile. Tunakushukuru sana sana sana. Nadhani wewe ni sehemu ya familia ya Fountain Gate sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, leo tunamaliza msimu, lakini vile vile tunatoa tuzo kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri. Ukiona timu imeweza kushika nafasi ya pili, basi mchango wa timu nzima ulikuwa mkubwa, lakini kuna wengine ambao wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tukasema leo tuwatambue. Na huko na mwenyekiti wa soka la wanawake mkoa wa Dodoma atakiri kwamba sikumbuki kama imewahi kutokea event kama hii kwenye soka la wanawake, kwenye timu za wanawake Tanzania. Kwa hiyo sisi ndiyo pioneer. Na kwa kufanya hivyo tunaonyesha mchango mkubwa ambao wanao mabinti zetu kwenye soka la wanawake. Na siku zote nimekuwa nikisema kwamba kama tukiwekeza kwenye soka la wanawake basi tunaweza tukafika mbali zaidi. Leo hii mtu kala nne huko Kameruni. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunaenda kombe la dunia tukipelekwa na soka la wanawake. Hebu piga kelele kwa hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiweza kuinvest vizuri kwenye soka la wanawake basi tunaweza tukafanya vizuri. Na sisi tumesema tunataka tuwe champion kwenye hilo, kufanikisha hilo kitu kiwezekane. Kwa hiyo tumeamua kuwekeza seriously na ndio maana matokeo haya unayaona. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka huu pamoja na kuweza kufanikiwa kuwa nafasi ya pili, lakini nadhani ni timu ambayo imefanikiwa zaidi kuliko timu zingine. Mwanzoni tu wa msimu tulifanikisha mabinti zetu wawili kwenda kucheza mpira wa kulipwa nchini Morocco, Diana na Enekia, na wanafanya vitu huko Morocco balaa. Wamepata ajira kubwa na wanalipwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni sehemu ya kitu ambacho tunajivunia kwamba mabinti zetu sasa wanapata ajira nzuri na wanaweza kucheza soka nje ya Tanzania. Na nakuahidi, naamini tutakuwa pamoja wakati tunafungua msimu. Naamini Mungu atakuwa upande wetu. Tutakupa taarifa mabinti wengine tena wameondoka kwenda nje ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Fountain Gate Princess, mimi na uhakika kabisa ni timu pekee inayofuatiliwa sana nje ya Tanzania kuliko timu yoyote. Ni timu ya Fountain Gate Princess peke yake ambaye mechi zake zote zinaonyeshwa online. Kwenye mechi zetu zote za Princess zinaonyeshwa na tuna watu wanafuatilia kutoka nje ya Tanzania. Tuna watu kutoka Spain, tuna watu kutoka Switzerland, kuna watu kutoka Sweden, kuna watu wa Uingereza. Kila baada ya mechi lazima watupe comment kuhusu timu yetu inavyocheza. Maana yake ni kwamba tunawapa fursa mabinti zetu kuweza kuonekana mbali sana na hivyo kutengeneza maisha yao kuwa mazuri katika siku zijazo. Inawezekana bado haijaonekana sana, lakini muda sio mrefu haya matunda yatakuja kuonekana kwamba Fountain Gate imechangia kwa kiwango kikubwa kwa soka la Tanzania kuweza kufanya vizuri. Wachezaji wanaocheza kwenye mechi wanakuwa 11 kwenye mechi moja. Leo timu ya taifa ya Tanzania under 17, kati ya wachezaji 11 walioanza, wanne walikuwa wanatoka Fountain Gate. Na aliyetufungulia magoli leo ni mtoto wetu wa Fountain Gate, Diana Williams. Kwa tunaamini kwamba baada ya muda watu watatuelewa investment tunazoweka kwenye mpira wa wanawake na mambo makubwa mengi yatatokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo sio siku ya kusema sana, lakini niseme vile vile pamoja na timu yetu ya wanawake, tuna timu yetu ya wanaume, the senior. Wazee wa Gairo mpo? Hawa wazee wa Gairo nao wanashiriki championship. Ni ligi ngumu ngumu kweli kweli, na tumemaliza tukiwa nafasi ya 8 kati ya timu 16. Hatujafanya vizuri sana kama ambavyo tulitegemea. Mpango wetu ulikuwa ni kuhakikisha tunacheza ligi kuu msimu unaofuata, lakini bado tumejifunza katika msimu wetu wa pili wa kucheza championship, na naamini kwamba katika msimu ujao kitaeleweka. Ni kweli eh? Katika msimu ujao kitaeleweka na tutahakikisha kwamba timu yetu inacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Sema amen. Naamini hilo litawezekana kwa investment tulizoweka na maandalizi ambayo tunakwenda kufanya. Nimalizie tu kwa kusema, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu tumeukosa ubingwa kidogo sana kwenye timu yetu ya wanawake, lakini mwaka ujao tunataka tuwe mabingwa wa Tanzania. Lakini kabla sijaenda hapo niseme kwa kuwa nafasi ya pili mwaka huu, kuna nafasi kubwa sana ya kucheza mashindano yanaitwa CECAFA, Afrika Mashariki na Kati, ligi ya wanawake Afrika Mashariki na Kati, ambayo yatafanyika Tanzania mwaka huu. Na haya mashindano yanaitwa Samia Cup. Na mwaka jana ilifanyika Kenya na Simba ndio aliwakilisha peke yake, lakini mwaka huu yanafanyika Tanzania. Tunaamini kwamba kwa kuwa wenyeji tunaweza tukatoa nafasi mbili na Fountain Gate anaweza akashiriki. Wakikosea wakatuingiza kwenye CECAFA wamekwisha. Lazima tucheze CAF Championship. Lazima tucheze CAF Championship kwa sababu tutakwenda kujiinvest vizuri na kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu nzuri. Tutahakikisha timu yetu yote kwa sehemu kubwa wachezaji wetu wanabaki, lakini tunakwenda kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba tunaifanya timu inakuwa bora zaidi. Na kuanzia wiki ijayo tunalianzisha. Kuanzia wiki ijayo uwe online, uangalie vifaa vipya vinavyoshuka Fountain Gate na kuhakikisha tunakuwa timu bora zaidi katika msimu unaofuata.